Wasiwasi wangu kaongea kishehe zaidi. Je, sisi wengine kalla dhalla tutakuwa tumeelewa? Wasiwasi wangu huo. Nataka nikupe rafiki yangu Sheikh Samiri Siddiq, usione na kutesa rafiki, wewe si rafiki yangu na kuweza. Sasa usibane meno rafiki yangu, wewe kubali tu, rafiki amkatalii rafiki yake. Lakini hasil ya Sheikh Saidi Ali Hassan anasema khutba lugha yake ni ya Kiarabu, isipokuwa istithna hiyo wako baadhi ya wana wa vioni akiwemo Imamu Nu'man ibn Thabit maarufu Imamu Abu Hanifa amejuzisha, na wengineo wakitumia hoja yao wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Na watu wa sheria wanajua kanuni, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Sheikh Samiri Siddiq, tia nyama dakika 3.5 ili nigure mada tamu hiyo. Yani nikisema ni basi kila mahala tutakuwa hatuendi, tutabaki kwenye khutba. Na kuomba kwenye hili.
Mimi bana, kwanza nikieleza mimi ninavyo soma hotuba ya Kiswahili mimi inanitia kigegezi kiujumla, sababu ya haya aliyosema shekhe hapa. Tunafuata salaf, si ndio? Na salaf ndio sahaba, na wamekwenda kwa wafusi na kila upande, lakini hakuna leo hutubu kifusi wala kilugha gani. Sasa imetokea kwamba misikiti mingi siku hizi ni Kiswahili, inabidi tukaenda kama kule Dar es Salaam, tukija twaswali tu, hakuna msikiti mwingine wa kuswali wa Kiarabu, labda uende Shadhili, bidi uswali hivyo hivyo tu. Kwa upande wangu mimi binafsi inanitia kigegezi ile hutuba ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Tukiangalia hasa msingi hasa ule msingi kwamba si salafu tufuatao, si ndio hawa kina Saidina Umar waliowatuma kina Saidina Abi Ubaida kwenda huko, kina Saad bin Abi Waqqas kwenda Iraq na kwingine. Je, walihutubu Kifursi? Walihutubu Kirumi? Haikutokea eh? Kwa hicho ndio kinachonitia kigezi. Lakini haya masala kwa wakati tulionao, ukitaka upingwe sana, wewe sema kwamba hutuba ya Kiarabu ndio sunna, utapingwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafahamu Kiarabu. Lakini point ni ile alosema Sheikh Saidi kwamba si tuwasomeshe basi hawa wasiojua Kiarabu. Hawa wasiojua Kiarabu si wasome Kiarabu wakijue, ili wasikie hutuba za Kiarabu. Hawa jamaa wachukua huko, kutachafuka kwenye mitandao huko, lakini potelea mbali. Wao si ndio wajifunze eh? Wajifunze Kiarabu. Itakuja fikia wakati sasa watu waambiwe kwamba hii swala hii pia tashahudi somo Kiswahili, kwa sababu unachoambiwa na unachosema kipi atakiwa ukifahamu unachokisema, sio? Kwa hiyo itakujaambiwa basi asijua Kiarabu aseme taadhima zote ni za Mwenyezi Mungu, amani shuke juu yako, Bwana wetu ni zako sifa njema, kutakata na mayu, tutakujaambia na hivyo. Lakini basi shekhe hapa sasa, basi wale wasiofahamu Kiarabu wangetafsiriwa basi kwanza saa 5 asimame mtu atoe Kiswahili ili wafahamu hao wasiojua Kiarabu. Lakini yote kwa yote, masala kama alivyosema shekhe ni khilafia, na hata katika madhhabi yetu pia wapo waliosema kwamba inafaa kuhutubu kwa kisichokuwa Kiarabu Ila arkani zile nguzo zile ziwe za Kiarabu. Wapo waliosema hivyo katika madhhabi yetu, lakini kwa tukiangalia katika hizi kauli, pamoja kama unaweza ukasikia kwamba mu'tamadi labda ni kauli hii kutokana na fatawa zilivyotolewa na nini, lakini tukirudi kwenye asli, hawa khutaba hawa kina Abu Ubaida hawa walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafahamu vizuri sunna, kwa nini wasihutubu Kifursi na Kirumi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na